Unajua hata alifukuza bibi yake.
Kwa nini?
Nilimwambia huyu bibi ni wa kurandaranda musene musene musene, fukuza.
Na akamfukuza juu yako?
Sahi ana bibi kwa nyumba.
Wewe ndo bibi.
Hapana, hapana.
Hiyo dress ya Mercy si mnipe?
Nini?
Dress.
Kwani we unataka kufanya harusi?
Nataka kufanya harusi.
Leta nikuuzie.
Niuzie aje?
Nitakuuzia hiyo.
Sasa na hujamuuliza ruhusa.
Lakini tutasema hapana, tutasema imeibiwa.
Ai.
Utainunua?
Yes, hello my country people once again. Nawaambia mshenee aletoka kila kona. Leo nilikuwa nataka kutoka, nilikuwa nisha prepare kila kitu. Ai. Shosha karudi tena. Nime natafuta Mercy. Unafikiria amerudi huku?
Hajakuja huku.
Hajakuja sasa.
Ameniacha hapa kwa stage. Sasa mimi vyenye ameniacha kwa stage, nikakaa hapo nikafikiria amerudi hapa. Ndio nimekuja kumwangalia.
Sasa mimi ungekaa tu kidogo ungepata nimeenda.
Wa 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 wa, wa. Hata naona leo nikilala kwako.
Ha, una marafiki?
Marafiki sasa, unajua sina namba yao ya simu.
Eh.
Dada yangu naye ati ameenda Gishagi.
Na kwani
Sasa sijui kama Masai hataki nilale kwake ama imekuwa namna gani. Namupigia simu ako mteja.
amekuhepa aje?
Ndio nimeshangaa. Nimekaa hapo naona makaka wananiuliza, "Shoshu unaenda, shoshu unaenda?"
Sasa nisiseme amekuhepa, maybe ameingia mahali.
Nikaona hapana.
Uone mtu unaenda na yeye. Ulikuwa unataka kwenda kwa Mercy?
Niliko sasa ningeenda. Dada yangu umesikia ati alienda Gishagi asubuhi. Hakuwa ameniambia. Marafiki sina namba yao ya simu. Sasa nikadhania nitaenda kulala wapi kwa Mercy. Simuoni. Sasa ndio nikarudi hapa. Hata kidogo nilikuwa nimepotea.
Lakini si stage haiko mbali. Hapo unaweza potea kweli shosh?
Mimi unajua sasa naweza potea tu kidogo lakini si sasa. Umeona nimeweza kurudi hapa.
Eh. Lakini shosh, hebu niulize kitu. Uko sure? Hiyo mimba ya Mercy ali nini?
Ali nini?
Ali miscarry.
Ati alimisi nini?
Wewe alikwambia aje?
Unasema alimisi gani?
Alipata miscarriage.
Oh, ile ni kutoa. Unajua hawa wasichana sasa vyenye gari alimtoroka.
Nikutoa?
Na sitaki hiyo mumwambie.
Sitamwambia.
Hiyo sitaki ajue. Mimi ni ndio niliona nilisema wacha tulale. Mimi singepoteza usingizi yangu. Si alinipigia nikamwambia tuamkie asubuhi.
Eh.
Juu nilikuwa nasikia na mshene na wasichana. Anatoa, atatoa. Juu aliashwa. Unajua singesema akiwa hapa wewe na wewe.
Na wewe kwani shosho wewe kama unajua alitoa. Wewe kulingana na hiyo story alimake, Jumia aliniambia ati alifanya kazi mingi.
Kazi alikuwa anafanya. Juu unajua saa hii hayuko kazi. Gari ndio huyo amemtoroka. Si anafanya kazi mingi. Sasa akashindwa hata akipata mtoto, mtoto atakula nini? Baba ndio huyo ametoroka, mama ndio huyo ametoroka.
Leo imefika miezi ngapi?
Ilikuwa kama miezi 3 inaenda 4. Hapo. 3 inaenda 4. Sasa wakati alinipigia nikamwambia mpaka asubuhi. Si ulisikia akisema sikuenda?
Alisema hukukuja.
Nilijua tu siendi. Nilijua tu sitaenda mpaka asubuhi. Angoje mpaka asubuhi. Sasa ndio asubuhi nikaenda.
Lakini shosh, mambo na venye ulisema ati saa hizi kukitokea ati pesa kadogo kutoka kwa Ngari.
Mimi pesa. Hey, unajua saa hii Mercy yuko hapa, pesa akuje na pesa. Harusi inafanywa mara moja.
Aya. Lakini shosh, mbona unapenda hivyo sana?
Sasa ni pesa, utachukia pesa ukae na nini?
Unapenda pesa hivyo sana.
Wewe upendi pesa?
Sikuchukia. Lakini shosh, hata ukifanya bad decision, pesa tu bora pesa.
Sema Kiswahili hapo.
Okay, ukisema ukunini unaweza fanya chaguo mbaya ama chaguo yenye utakuja kuregret baadaye.
Itatengenezwa baadaye. Pesa ikiingia, hiyo ingine wacha tutengeneze baadaye.
Ai, shosh.
Tutatengeneza baadaye.
Sasa inaonekana ruracio ulikula peke yako.
Pesa si baya, sikukula peke yangu. Unajua kuna ile mzee alikuwa mgonjwa, si ule unajua hivyo? Mzee alikuwa mgonjwa. Sasa kama ako mgonjwa, si ndugu yake ako. Tukaita wazee wa kijiji. Sasa tulipanga maneno yenye tunafanyanga msichana akiolewa. Wewe sikula pesa ya ruracio peke yako. Lakini unajua mimi lazima nijiwekee kadogo.
Uliweka kadogo ndio hiyo ingine mkagawana. So lazima ukule mingi.
Kadogo. Mimi ndio nimelea mtoto. Mama yake hata dhumuni.
Lakini sasa atakula aje pesa? Lakini si shosho unajua tu kabisa Ngare ni baba ya Mercy.
Hapana, hapo sijui. Sio story ingine ya kutoa mimba. Ya nini sio ingine yote nakwambia, lakini hiyo sikujua.
Hebu sasa niambie, bado mnaendelea na Kariuki?
Hata ndio si unaona? Sitaki kuchukua simu yake saa hii. Ameshindwa nimeenda wapi? Si unaona?
Ako huku Nairobi?
Hapana, ako Gicagi. We. Kidogo, kidogo, kidogo.
Shosh.
Ameshindwa, sikumwambia hata yeye Kariuki. Sasa unajua ikifika masaa ingine naendaga hapo.
Niulize.
Sasa ameshindwa nimeenda wapi?
Bado mnaendelea?
Si ati tunaendelea, ni nyama tu. Hakuna ati. Si uliona ule ni kijana kama kijana wangu.
Nyama inafanya mpaka nakupigia hizi masaa.
Sasa anashindwa, kwani siendei supu? Supu ananipeanga. Hiyo usiambiane nayo.
Na si ulisema ati mzee ameweka watu wa kuangalia hapana.
Hata akiweka mimi ni nani?
Eh.
Hey, nikivaa ile jacket yangu kabuti, hakuna mtu ananijua.
Eh.
Naenda nakunywa kasupu. Kariuki ndio huyo ananisindikisha. Kariuki si kijana mbaya.
Eh, ni mzuri.
Si mbaya.
So hamjawahi kosana.
Na Kariuki, hey, nilimwambia hata kama ndio angekuwa na miaka mingi.
Mm. Mhm.
Tukioana
So sahii hamjaoana kwa sababu miaka ni kidogo.
ni miaka. Unajua sasa tunaangalia miaka, juu Kariuki unaona ni kama kijana yangu.
Mm. Lakini kuna hiyo relationship.
Si ati ile baya.
Mm. Sasa Kariuki akikupeanga nyama na supu unampeanga nini?
Hakuna, nampea mawaidha.
Eh. Uko sure?
Hiyo ni mawaidha peke yake.
Ah? Ah, yaani nyama na supu juu ya mawaidha.
Nampea tu mawaidha. Na mawaidha tu. Namwambia hata unajua hata alifukuza bibi yake.
Kwa nini?
Nilimwambia huyu bibi ni kwa kula darada musene musene musene. Fukuza.
Na akamfukuza juu yako?
Saa hii ana bibi kwa nyumba.
Ni wewe ndo bibi.
Hapana, hapana. Hapana, hapo hapo hapana.
Uko sure? Na niulize, mbona mko so much bond hivi na Mercy ama juu ni anajua siri zako?
Masi unajua nakaambiaga, nikienda hivi unaangalia guka. Ukiona anatoka unanipigia.
So hivyo ndio alikuwa anafanya kutoka akuwe mdogo.
Hapana, si unajua kakiwa kadogo ungekaambia mambo mingi, lakini hata kanashindwa. Wewe shosho na Kariuki wewe.
Eh, kuna kitu.
Nakaambia hapana, wewe acha nikuletee kanyama.
Kuna kitu.
Na ndio namwambia wewe usiongee sana, si nakuletea kanyama na supu. Ukiona guka ananifuata, nipigie simu.
Eh, so akiguka tu akitoka hivi na Mercy anamfuata.
Guka. Anamwangalia mienendo mienendo mienendo. Hivyo.
So ukiwa kwa Kariuki anakuambia guka ndio anafika kwa Kariuki, toka toka.
Toka na mimi ndio huyo. Unajua kuna mlango hii ya kuingililia na hii ingine.
Ya kusaidia nyuma. So unatokeanga nyuma unapita kwa
Sasa mimi natoka nyuma, anakuja. Wamwe haha. Derega haha. Hivyo tu.
hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu ingine. Kama siku yenye kitu ingine itakuwa, nitakwambia.
Na sister yako kwani unasema tunashinda pale? Na sister yako kwani si watu kuna watoto? Ama ameenda na wao wote?
Nani? Unajua nilikuwa nataka nikaone vyenye Mercy anakaa. Unajua mimi ni mtu wa kuchunguza vitu.
Mm.
Niende nione anakaa na nani na kukoaje.
Na ni kama amekuhepa.
Ni kama amenihepa.
Ah, lakini Mercy hawezi kwa kwani hujajua kwake bado?
Lakini haezi nihepa.
Ama hujajua kwake?
Unajua siwezi kumbuka hii magorofa gorofa. Unajua ni watu wanaishi kwa magorofa.
Mm.
Sasa siwezi kumbuka.
Hey, maisha yenu wewe na Mercy.
Ni nakapenda kamjukuu kangu, nakapenda sana.
Sasa zile stuff zilikuwa zimenunuliwa za harusi zilienda kwa nani?
Ziko tu kwetu.
Hadi pete na kila kitu.
Ziko.
Lakini ndio kuna hujaiongea na ni mama Mercy mpaka saa hii.
Siongei na yeye.
Na hajai kupigia simu.
Si anipigiangi na mimi simpigiangi.
Na wanaongeanga na babake.
Sasa hapo lazima, unajua yeye ni mtoto wa baba sana.
Mhm.
Lazima wakuwe wanaongea.
Na babake hajai kuambia venye anaendelea na venye yako.
Sijai muuliza.
Juu kama unaongeanga na dad, yeye ndiye anafaa kuwe mtu mwenye dad ndiye anafaa kuwa anakuambia venye Mercy, venye mama Mercy anaendelea, na kama uko na ngare atakwambia tu. Hajai kuambia kitu.
Unajua hawawezi niambia, hawawezi niambia.
Kwa nini?
Lakini naona, unajua na mimi sitaki kumuonyesha. Unajua nikimuuliza sana, ulikula ruracio?
Anakumbuka.
Unataka kuletewa ruracio, anakumbuka hizo mambo. Sasa ndio sitaki hiyo maneno.
Ikae.
Leo acha hiyo maneno ikae. Anasema wewe na Muriuki, wewe na nini? Sasa sitaki hiyo maneno.
Sasa hebu niambie kweli hiyo simu ulibaiwa na nani?
Nini?
Simu.
Hii simu mtu alikuwa, si unaona hata ni mzuri sana. Hii nilipewa na Kariuki. Na hiyo maneno sitaki. Unajua ile unanichekelea.
Ah, ah.
Alinipea. Akaniambia wewe kaa na hii. Hata sasa yeye akona ile katululu.
Hiyo yake ilienda wapi?
Ya nani?
Ya Kariuki.
Ya Kariuki siku ingine ikapotea. Sasa ndio akanunua hii. Venye alinunua hii si ndio alinipea.
Lazima ukae nayo.
Akasema wewe shosh kaa na hiyo. Ndio tupigianage.
Sasa Kariuki akakupatia simu kama nani?
Si rafiki.
Rafiki tu.
Rafiki tu.
Rafiki watoka nitoke.
Rafiki, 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 rafiki. Hata je anajua sisi ni marafiki wazuri na Kariuki.
Si unaweza leta tu tuangalie nini iko ndani. Hebu hiyo app sasa nione.
Hapana we, hapana. Sasa we unataka sasa niifuje hii?
Hapana, mimi na ah.
Mimi nitaifuja. Na ndio nilisema.
Eh.
Si uliona nilikuja nikauliza kama je yako huku? Singekuja kama angekuwa.
Eh.
Juu ananiambia niko na surprise. Surprise nakuja nakuja mzee, napata mzee hapo.
Huku natarajia
Mimi sikuwa natarajia, ale tuko hapa na Kariuki. Mimi ndio huyo kukuja. Mzee sio hau.
na Kariuki.
Sasa natakaga je, akinikijua ni je. Si unaona hata mimi najiletaka. Nikijua ni je, wacha nirudi.
Hebu sasa nione ni type gani ya simu.
Hapana, haina taipu hii.
Sinaangalia tu inakaaje.
Hapana.
Basi niwashie nione mbele.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Wewe naona mumefunzwa mambo ya simu na je. Na ndio hapana.
Hapana, mimi sijui hizo mambo.
We, ndio hii, ni hivyo.
Naangalia tu.
Si unaona hii kala?
Eh? Nika lazima hebu niguze nisikie.
Inakaa kama ile ya hapana. Hii hapana, hii hapana, hapana.
Yo.
Nilisema mimi mambo ya simu ile ingine nilinunuliwa na dada yangu. Je, ndio hiyo ati anataka kuingia nikaifuja. Hii nayo nimepewa na Kariuki. Hii kwanza Kariuki aliniambia ushuke huyo je sana kumupea simu.
Lakini shosh.
Tukienda kwa je unaacha simu nyumbani. Kariuki aliniambia hivyo.
Lakini si ulivunja na sababu.
Nilivuja juu kwa nini anataka hii simu nimenunuliwa na dada yangu. Anataka kuona nini hapo ndani?
Alikuwa anataka kuconfirm kama maybe mnaongeanga na Kariuki na mimi mnaongea.
Kariuki si hatuongeagi na yeye. Si ananipigia, anaona tu amenipigia, ni nini ingine? Ati ananiandikia message. Mimi ni mtu wa kuandikiwa message.
Unajua kuandika message?
Najua kidogo kidogo lakini niandike tu na ile Kikuyu.
Unajua kuandika Kikuyu?
Lakini Kariuki ananiambia una maneno unajua mimi kama hiyo nimeongea hakuna kuweka ile kakitu ina ati kuna kakitu inawekwa hivyo. Mimi naandika kama naandika nindiragira nyama sasa ananiambia kanaandikaga kama wimbo. Sasa sitaki kuandika, anipigie.
Sasa mwisho kuongea na Kariuki ilikuwa lini? Saa hii tu, si ndio?
Sahi si hata ni wewe umeniambia Kariuki anapiga.
Saa hii tu ndio.
Lakini sijaongea na yeye. Si umeona sikuchukua hiyo simu?
Sasa simu za yeye hana hii simu ya touch.
Ana atatoa wapi?
Ako na katululu. Yaani wewe unashika touch na mzee wako
Wacha akae hivyo. Wacha akae hivyo. Hata hii hajui iko na kilo ngapi.
hajaishika.
Hapana. Hii hajaishika.
Sasa utafanya aje Jumasi amekuacha?
Sasa mi naona nitaenda kwako.
Eh.
Kuna siku ingine nilikuja kwako.
Eh, lakini sasa si hukulala, so ulikuja.
Sasa si leo ndio nitalala. Leo nitalala. Leo nitalala.
Eh.
Leo ndio siku yenye nitakuja nilale.
Uone mjukuu.
Kesho tutafute Mercy.
Ah, lakini Mercy hawezi kutupa. So ni shosho yake.
Hata ni lakini hata ikiji hiyo amechukua muda.
Maybe ameingia choo. Eh.
Amechukua muda.
Sasa mimi nilikuwa napanga kwenda home.
Tutaenda pamoja.
Jaribu kupigia Mercy. Kishindikana,
Si tutamupigia, tutaenda tu.
Tafute way forward.
Unajua mi napenda kutembea.
Napenda kulala kwa watu.
Si watu wote.
Eh.
Lakini kwako niliona ni kuzuri nitalala. Huko nitalala.
Sasa unapenda marafiki? Unalalanga kwa marafiki?
Nitalala. Lakini si niliona kwako mtu anapanda ngazi akienda kulala. Huko ndio nitalala leo.
Kwa double decker. Kwa double decker. Unataka
Hapa lakini si mimi nitalala hii ingine.
Sasa niulize, Hiyo dress ya Mercy si mnipe?
Nini?
Dress.
Kwani we unataka kufanya harusi?
Nataka kufanya harusi.
Leta nikuuzie.
Niuzie aje?
Nitakuuzia hiyo.
Sasa na hujamuuliza ruhusa.
Lakini tutasema hapana, tutasema imeibiwa.
Ai.
Utainunua?
Unauza pesa ngapi?
Sasa wacha kwanza niende kwa fundi, nijue inatokaga pesa ngapi juu hata wewe utanifinyililia.
Wewe unaweza uza ngapi?
Ama ukifanya harusi ukuje nikupee ile mtu anapewangwa, unalipa, unarudisha.
Mimi nataka ikuwe yangu yangu. Unaweza niuzia na ngapi?
Haya, sasa unajua sasa sijajua vizuri ni ya pesa ngapi. Wacha nijue.
Hebu estimate.
Ah, sasa siwezi.
Nikitaka nikisema unanipea sahi ama ikae. Sahi unaweza nipea na ngapi?
Saa hii uko na ngiri ngapi? Mbili.
Ngiri
Juu niliona ni ya ngiri 43.
Sasa nikupatia ngiri mbili uko na dress.
Mimi ukinipatia ngiri mbili ni sawa. Na wewe usiseme tunasema iliibiwa.
Ngiri mbili na gauni, mwenye anataka gauni hapo ya harusi kuna ngiri mbili hapo.
Inakuwa na pesa ngapi?
Ni ngiri mbili tu.
Hapana, wacha kwanza niende nijue. Nikijua nitakwambia.
Lakini wewe hufai kuuza juu sana kwa sababu si Mercy ashavaa.
Hajafaa.
Ashavaa sikupima.
Kupima peke yake, lakini haiwezi, unaona ile ni mwili dogo, haiwezi kukutoshea.
Kwani haina kitu yenye unaweza adjust?
Unajua sasa hata sijaiangalia, niliona tu nikaona ni mzuri.
Anyway, mimi nimefurahia sana.
Hata mimi.
Kama ni kwenda kwangu tuende.
Sasa tuende. Mimi nitafurahi.
Kito, ama kwako kuna pale anaweza lala?
Shosho. Ai, hapana.
Kwa nini sitapiga makelele sana?
Maybe aende kwa Kariuki.
Kariuki ako Gicagi.
Na bado ile na ile nyumba ya Kariuki ya huku si
Bado.
Hapana, huko alikuwa kwa brother yake. Kwenye alikuja siku ya alikuja kununua maguo, ilikuwa kwa ndugu yake.
Lakini tupigie basi kwanza.
Tutampigia tukienda, lakini wacha tumupigie tukiwa kwako.
Shosh wewe, unataka kuniletea maneno.
Hapana, tunampigia tu tukiwa kwako.
Sijui atakuja na atakufanyia ile mambo. Utavunja simu tena.
Hapa je, nilisema je, nikikuja kwake sitakuwa nakuja na simu.
Sasa simu utaiacha wapi?
Nitaifisha.
Wapi?
Ni mimi naweza iweka hata kwa kiatu.
Lazima atafute, juu ni kwake.
Hapana.
Unajua sasa hapo ni kwake.
He he he, hapana.
Yeah, lazima ataitafuta.
Ama nisitakuja. Ako.
Si lazima akuje kwake kwa nyumba.
Tutasema imeisha moto.
Lazima kuna stima.
Hapana.
Stima iko na charger zake tuko nazo.
Tutamwambia sina simu.
Mimi si nimekuwa na nayo.
Nitaifanya mteja.
Mteja aje na kuna stima.
Nitaifanya mteja na nikatae.
Ati Shosh wewe ni mkora, Shosh mkora.
Hapana, hapana.
Uko sure una ukora hapo ndani?
Hakuna ukora hata kidogo. Hapana.
Hawa kuna makaraoke wengine huko.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna makaraoke wengine.
Hakuna wengine.
Huyu Mercy amefanya vibaya ama tumngojee, si ndio?
Tumngojee kidogo, kama nimeona kuenda kwako, je, ako huko aniitishe simu? Hapana. Sitaenda.
Afadhali ulale nje.
Afadhali nisilale kwako. Wacha nitafute Mercy.
Kito, unaona Mercy?
Nitaenda ati unamuita aje huyu?
Kito.
Nitaenda kwake.
Kito.
Ati Kito.
Kito si yako na bibi.
Nitaenda kwake.
Ndiye akwe karaoke.
Hapana. Hapana. Hapana.
Naona wewe unataka young generation.
Hapana, ni kuwapea mawaidha.
Ama ni aje?
Ni mawaidha tu.
Kito hutaki mawaidha ya shosh?
Ah, maybe
Nitaenda kwa kuliko niende kwa je, nitakuja kwako.
Akupea mawaidha.
tutaongea tu kwa simu.
Hapana, tunaongea hapa.
Kito hutaki mawaidha ya wazee.
Lazima.
Lazima upewe mawaidha.
Haya, twende.
Anyway, acha tunaweza mngojea ama twende, wanaenda kwako.
Naenda kwa ati umeuitwa gani? Hii jina nayo.
Niangalie simu yangu nipigie Mercy.
Hii jina nayo.
Maybe upigie, ulikuwa unataka kupigia nani?
Mercy.
Oh, maybe tu upigie Mercy.
Mercy.
Tampigia. So guys, kuna kelele. Nani anasema tumeweka ofisi yetu kwa highway?
Tutaitoa tu.
Tutaitoa tu kwa highway. Don't worry guys. So sorry for the noise ya background. So tupigiange Mercy. Don't forget to subscribe and turn the notification bell on. Tukisaidia Shosh apate mahali pa kulala. Ama tukupee fare uende home sahi.
Lakini nilisikia kuna nyumba ya mia isio. Nitakaa Nairobi.
Si kuna guest house? Si kuna guest house ama tumpee fare ya kwenda home kwa kukaa.
Pee tu fare aende home.
Hapana, hapana, si nyumbani sirudi saa hii.
Kwa nini?
Nitakaakaa. Nitakaakaa huku.
Kwa nini tukupee ya kwenda home?
Wacha nikakae.
Anyway guys, don't forget to subscribe and turn the notification bell on. Until next video guys, this is True KTV, one world, one love.